Yes bana, karibu sana kwenye E-News kama unaendelea kuifuatilia show muda huu on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri baby, shout out sana kwa Coca-Cola na wewe ambaye umekaa hapo au unafuatilia E News EastAfricaTV, na sasa hivi ni time ya Mastori ya Town, na leo tunaanza na Chuchu Hansi. Baada tu ya Chuchu kuposti picha ya mtoto wake ambaye amezaa na Ray, maneno mengi yakawa yametokea. Sasa unacheka.
Yes, alikuwa ni birthday ya mtoto wao Ray na Chuchu, anaitwa Jaden, na baada ya hiyo picha of course wengi walikuwa wanasema kwamba huyu mtoto sio Ray.
Yeah, I remember.
Kupitia E News ya EastAfricaTV, Chuchu amefunguka juu ya hilo na kuzungumzia tetesi au zile tuhuma za kwamba Ray ni tasa, lakini pia palikuwa pana story kwamba Chuchu na Ray wameachana.
Oh.
Unajua Chuchu na Ray tulizoea kuona kwamba kila mmoja anamweka mwenzake kwenye mitandao ya kijamii. Chuchu labda anamweka Ray au Ray anamweka Chuchu. Hivi karibuni hayo mambo yamekuwa kama yamekata hivi na wamezungumza kuhusiana na hilo, lakini utagundua pia kwamba Wema Sepetu naye pia aliposti picha ya mtoto wa Ray, namzungumzia Jaden, na baada ya kuweka ile picha, kusema kweli maneno ambayo alikuwa anaandika kwenye Instagram yake hayakuwa mazuri.
Lakini yeah, mabaya.
Hata baada ya zile picha pia kuhamishwa kwenye akaunti zingine, bado watu walikuwa wanamsema Wema na kusema kwamba vipi, wewe kazi yako ni kushare picha za watoto wa watu wengine, mtoto wako mpaka leo hujampata, na issue zingine kama hizo.
Watoto wa watu tu.
Kama mwanamke, maneno kama hayo yanaweza kumfanya akawa depressed, akawa na msongo wa mawazo mbaya sana. Kwenye E News ya EastAfricaTV, mama wa mtoto Jaden, namzungumzia Chuchu, ambaye pia babake ni Ray, miongoni mwa waigizaji maarufu wa filamu Tanzania, amezungumza juu ya hayo mambo matatu.
Mimi nilikuwa najua ukweli, kwa hiyo ndio maana sikuwa na sababu ya kuwalipa, kwa sababu ya kuwajibu eti kwamba Ray sio tasa, Ray sio nini, Ray sio nini, kila kitu kitakuja kwa wakati yake, watajua. Wao wanaongea, wao sio Mungu watu. Anajua tasa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Na kopi hii hapa imetoka piwa kabisa, majibu tunayo. Umeendelea kutujibu kipicha, sio?
Na bado action nyingine zinakuja.
Kwa maana kwamba una mipango mingine ya kuzaa mtoto mwingine na Ray, sio?
Sipendagi kuweka vitu vyangu private wazi, lakini kama ikitokea inshallah basi watajua.
Akishafika miaka mingapi Jaden?
Sasa hivi Jaden ana mwaka mmoja na siku kadhaa hivi.
Baada ya miaka mingapi anakuja mdogo wake?
Sijajua hilo swali, labda mngeenda muuliza baba mtu.
Bwana, tumuulize Ray, sio?
Kila kitu yeye amemwachia aendeshe gurudumu la kwake.
Uprise music, baby.
Yaani hizo comment ambazo ameandika, sababu ni comment nyingi sana. Uliona ni comment nyingi nyingi sana, lakini nyingi zaidi ni za kumuumiza. Yaani sasa mada ikatoka kwamba mtu baadaye pale aandike okay happy birthday Jaden, umeelewa? Mtu anaanza kuandika ukurasa kabisa, anamwambia sijui ingekuwa nini nini. Hiyo ni maisha ya mtu binafsi na ni part of life na ni kipindi. Wao sio Mungu. Kama walimsema Ray ambaye leo hii ana mtoto tena, Mungu akawaonyesha, kwa sababu Mungu akasema kwamba hamna Mungu watu, Mungu ni mmoja tu. Akawaonyesha kwamba mtoto huyu ni wa Ray na kafanana na Ray kabisa. Kwa sababu naamini watu walikuwa wanasubiri sana muone mtoto ili waone kama mtoto, yani wanachokiongea wao ni sahihi, mtoto sio. Yani nilikuwa nishalitegemea hilo. Umeelewa? Lakini sasa Mungu ndo kanijibia. Kwa hiyo kwa Wema pia kinaweza kuwezekana muda wowote ule. Kwa sababu Wema sio kama sio tasa. Wema alishabeba, si kama tuliona kwenye ma internet kwamba mbeba ujauzito umeharibika. Kwa hiyo ni mtu ambaye muda wake hujafika, lakini naamini ipo siku pia atakuja kunyamaza.
Ungependa kumwambia nini sasa Wema? Ujumbe wako tunautuma kwake kutokana na hizi ambazo zinazoendelea, ili next time zisije zikamuumiza.
Wema ni rafiki yangu, alafu Wema tunaongeaga mengi sana. Umenielewa? Tunaongea kama wanawake, kama katika ushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nishaongea naye mingi sana. Yaani hata nikiongea hapa haina haja, lakini nishaongea mengi sana. Na nilishamwambia wewe utakuja kupata mtoto. Ila sio pale unapohitaji wewe, pale Mungu hapo kuandikia muda wako ukifika. Kwa hiyo hilo wala ya maneno wala, yani wala asiumie. Ni changamoto tu, na pia kutokana na ustawi kwa sababu angekuwa mtu wa kawaida nadhani asingekuwepo mengi sana kiasi hicho.